Yako kwa maombi, zingira ndoa yako kwa maombi, sio kwa limbwata, sio kwa dawa za kiganga. Bwana atume malaika wake, Bwana alete majibu yako, Bwana alete majibu ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Zindonga zeziwelale. Zindonga zeziwelale. Ah, zindonga zeziwelale. Oh, zindonga zeziwelale. Oh, zindonga, zindonga. Oh, zindonga, zindonga. Oh, zindonga, zindonga. Oh, zindonga, zindonga. Oh, zindonga zeziwelale. Oh, zindonga zeziwelale. Oh, zindonga zeziwelale. Oh, zindonga zeziwelale. Hallelujah. Jesus. Zindonga zeziwelale. Zindonga zimeanguka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na somo la vita vya kiroho. Tukawa tumeangalia maeneo mbalimbali ya vita vya kiroho. Tukawa tumeangalia vita vya kiroho ni nini, waliokuwepo siku za awali, na tukawa tumeangalia pia silaha tunazoweza kuzitumia katika vita vya kiroho. Kwa sehemu kidogo tukawa tumeangalia kwa habari ya neno la Mungu. Ile Waefeso sura ya 6 inazungumza, inasema kwamba ndio upanga wa Roho. Juma lililopita tuliangalia sifa kama mojawapo ya silaha za vita vya kiroho. Lakini mchana wa leo tutaangalia maombi kama silaha mojawapo ya vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutasoma katika kitabu kile cha Daniel sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Baadaye tutavuka tutasoma mstari wa 11 hadi wa 14. Na baada ya hapo tutasoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Tukianza kitabu kile cha Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, nitasoma. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno. Na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipakia mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Mstari wa 11. Mstari wa 11 unasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usogope Danieli. Ndipo akaniambia, usogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Tukisoma pia kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4, kitabu cha Mambo ya Nyakati kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 9 na wa 10, neno la Bwana linasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia Hayo aliyoyaomba. Kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 6, neno la Mungu pia pale linasema kwanza ule mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Niliutaka sana mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika mnyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi impasavyo kunena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalia baadhi ya silaha za vita vya kiroho. Juma lililopita tukawa tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 kuanzia ule mstari wa 19, kipindi Paulo na Sila walipokamatwa na kutupwa gerezani. Tukawa tumeangalia walipotupwa gerezani, silaha walizotumia Paulo na Sila. Maandiko matakatifu yanazungumza, yanasema kwamba walikuwa wakiomba pamoja na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Walipokuwa wakiomba baadaye na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, neno la Mungu linatuambia ya kwamba ndipo milango ya gereza ilipofunguliwa na ndipo misingi ya gereza ilipotikiswa. Baadaye wakajikuta wote wameachiliwa, wako huru. Sasa leo napenda nizungumze kwa habari ya maombi. Tukiangalia katika maandiko matakatifu, tunaweza tukaangalia kwamba watu walipitia vita vya aina mbalimbali, shida za aina mbalimbali, mafungo ya aina mbalimbali na haja za aina mbalimbali pia. Tukiangalia kipindi cha mwanzo wa kanisa, kitabu cha Matendo ya Mitume kinazungumza kwa habari ya Petro. Petro alikuwa ni mmojawapo ya watu ambao walikamatwa na kutupwa gerezani. Baada ya Petro kutupwa gerezani, Matendo ya Mitume yanatueleza, tunaona kwamba wale wacha Mungu kama kanisa kwa pamoja walishikamana, wakaingia katika nyumba walikuwa wakisali, walikuwa wakiomba, wakaanza kumwomba Mungu. Kipindi hicho Petro yupo gerezani, walipokuwa wakiomba, neno la Mungu linazungumza ya kwamba Mungu alimtuma malaika wake akaenda kumtoa Petro gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu katika maombi. Wanaoelewa, iko nguvu katika kuomba. Katika maombi yamo majibu. Licha kwamba tuna wengi siku za leo ni wavivu wa kuomba. Maandiko matakatifu yanatuambia kwa habari ya Yabesi. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza hiyo sura ya 4 kilikuwa kinazungumzia habari ya vizazi vya taifa la Israeli. Lakini pale tukutana habari za mtu mmoja anaitwa Yabesi. Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima, lakini licha kwamba alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake, lakini pia Yabesi aliitwa Yabesi kwa sababu alizaliwa kwa huzuni. Na kwa sababu ya ile huzuni, Yabesi alihuzunika. Na kipindi hicho aliitwa Yabesi kwa sababu alizaliwa kwa huzuni, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwa lina wafalme. Kwa hiyo wana wa Israeli pia waliomboleza, na wazazi wake Yabesi pia walimwombolezea. Waliomboleza kwa sababu ulikuwa kuna mfalme, ulikuwa ni wakati wa huzuni. Neno la Mungu linatuambia kwa habari ya Yabesi. Yabesi baada ya hayo alipozaliwa akaitwa Yabesi, maana yake huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo mtu anaweza akazaliwa, baada ya kuzaliwa akapewa majina, jina kama vile shida, jina kama vile tabu, jina kama vile matatizo, jina kama vile mahangaiko, jina kama vile mapinduzi, yanaweza akawa majina. Lakini pamoja na hayo majina na nguvu za hayo majina, liko jina tulopewa Damu, ambalo jina hilo linavunja mafungo, linavunja pingu, linavunja matatizo, linavunja shida. Na kwa jina hilo Yesu Kristo akafundisha kwenye kitabu cha Yohana akisema kwamba ombeni kwa jina langu na Baba yangu aliye mbinguni hilo atalifanya. Kwa hiyo hali ya mtu si kizuizi wala kikwazo cha Mungu kubadilisha hali aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho watu wana vita za aina mbalimbali. Watu wana vita za aina mbalimbali. Vita ya Yabesi ilikuwa ni huzuni. Yabesi akaangalia hali ya huzuni aliyokuwa nayo. Lakini ile hali ya huzuni aliyokuwa nayo haikuwa kizuizi cha yeye kumwendea Mungu. Maandiko matakatifu yanazungumza Yabesi akamwendea Mungu. Akamwambia Bwana, la ungenibarikia kweli. Akaomba baraka. La Bwana, yamkini ungenizidishia uzi yangu, ungenibarikia mifugo yangu, ungebariki kazi ya mikono yangu, lakini pia Bwana ungenilinda na uovu, lakini Bwana mkono wako ungekuwa pamoja nami. Neno la Mungu linatuambia Bwana akamjalia hayo aliyoyaomba. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba katika maombi yamo majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombi yamo majibu. Ukiangalia siku za Danieli, Danieli alikuwa katika maono, baadaye akaona maono. Alipoona maono akaazimia kuingia kwenye maombi. Alipoingia kwenye maombi, kuanzia siku ya kwanza majuma matatu, na Mungu anasema hakula chakula kitamu. Danieli akaingia kwenye maombi kwa muda wa majuma matatu, siku 21. Akiwa kwenye yale maombi Danieli, maandiko matakatifu yanazungumza, yanasema akawa akimuuliza Bwana kwa habari ya yale maono, kwa habari ya zile njozi alizoziona. Danieli akiwa anaendelea kuomba, naye Mungu anatuambia ya kwamba malaika wa Bwana akatumwa kupeleka majibu kwa Danieli. Malaika wa Bwana akatumwa kupeleka majibu kwa Danieli. Alipokuwa ametumwa ile siku ya kwanza ya maombi yake, Mungu alikuwa amekwisha kusikia maombi. Ndio maana Yesu Kristo anafundisha kwenye Luka ile sura 18 kuanzia mstari wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Danieli akaendelea kuomba. Kadri Danieli alivyokuwa akiendelea kuomba, neno la Mungu linatuambia ya kwamba yule malaika akatumwa kupeleka majibu, ikiwa ni siku ya kwanza ya maombi ya Danieli. Mungu tayari alikuwa amekwisha kusikia. Lakini yule malaika, kwa sababu Efeso inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yule malaika alipotumwa akakutana na wakuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakuu wa giza wakamzuia yule malaika. Wamemzuia ikiwa siku ya kwanza, wamemzuia yule malaika asilete majibu. Danieli huku anaendelea kuomba. Neno la Bwana linazungumza linasema ikambidi Mungu mwenyewe sasa amtume malaika Mikaeli, malaika mkuu wa vita. Akamwambia Mikaeli, nenda pale, mtazame yule mjumbe, mtazame yule malaika tuliyemtuma kwa Danieli, mtazame amezuiliwa pale na wakuu wa giza. Kwa hiyo Mikaeli akaenda akapigana vita vile. Baada ya kupigana akamwambia sasa yule malaika, haya sasa peleka majibu kwa Danieli. Alipokuwa amepeleka majibu akasema nenda utanikuta hapa. Akapigana, ukapatikana upenyo na nafasi. Maombi yanaweza yakaleta upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi endelevu yanaweza yakasababisha vita ambavyo vimezuka, vita ambazo zimezuiliwa, vita iliyozuia majibu yako kupitia maombi, vita hiyo inaweza ikakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akaendelea kuomba. Danieli alivyoendelea kuomba, neno la Bwana linatuambia kwamba yule malaika akapeleka majibu. Yule malaika anamwambia, ngoja nikwambie Danieli, mtu unayependwa, tangu siku ya kwanza ulipoazimia kuomba, ulipoanza kuomba, majibu yako nilitumwa kuleta, lakini wale wakuu wa giza, wale wakuu wa anga walinizuia. Yawezekana mchana wa leo katika maisha yako umekuwa ukiomba muda mrefu, umekuwa na haja muda mrefu, umemweleza Bwana shida yako muda mrefu. Natamani mchana wa leo
Bwana atume malaika wake.
Bwana alete majibu yako, Bwana alete majibu ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayo yote yanawezekana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanazungumza kwa habari ya Yesu Kristo. Kitabu Kitabu cha Waebrania kinazungumza habari za Yesu Kristo. Kinasema ya kwamba yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika machozi, dua, sala, machozi na kulia sana. Akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Katika maombi tunaweza kumwambia Bwana haja za mioyo yetu. Katika maombi tunaweza kumwambia Bwana shida tulizo nazo. Katika maombi tunaweza kumwambia Bwana tunataka Bwana afanye nini kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja ana vita yake. Vita ziko za aina mbalimbali. Wako watu wengi katika Biblia ambao wengine walikuwa na mahitaji kwa muda mrefu, wengine walikuwa wenye vifungo kwa muda mrefu, wengine walikuwa wenye shida mbalimbali kwa muda mrefu. Baadaye wakaazimia kwenda mbele za Mungu kupitia maombi na majibu yao yakaja. Hebu tuangalie baadhi ya watu mchana wa leo. Tukianza na mtu wa kwanza, tuweza tukamwangalia mwanamke mmoja anaitwa Hana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 kinazungumza habari za Hana. Huyu Hana alikuwa mwanamke mcha Mungu. Pamoja na ucha Mungu, tumbo la Hana lilikuwa limefungwa. Huyu Hana alipendwa na mmewe, Hana kupata watoto. Na kwa sababu ya kukosa watoto, mme wake akawa mke mwingine, mke wa pili, jina lake aliitwa Penina ukisoma pale. Na yule Penina yeye akapata watoto. Lakini pamoja na watoto, pamoja na Hana kupendwa na kupewa fedha mara mbili, lakini bado lilikuwa sio jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapewa kila kitu na ulimwengu huu, unaweza ukapewa kila kitu na wazazi, lakini bado yanaweza yakawa sio majibu ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana wakaenda Shilo kutoa dhabihu. Walipokuwa Shilo wanatoa dhabihu, baada ya kutoa dhabihu, maandiko matakatifu yanazungumza kwa habari ya Hana. Hana akaanza kumlilia Mungu. Hana akaanza kumwomba Mungu. Hana akaanza kumwambia Bwana, Bwana liangalie teso la mjakazi wako. Neno la Mungu linasema hata midomo yake ilionekana kama vile inanena, kama vile inacheza. Eli alipomtazama kuhani akamwambia, wewe mwanamke ni mwanamke wa namna gani? Hizi saa za asubuhi umesha kunywa mvinyo, umelewa. Lakini Hana hakulewa. Hana anamwambia Eli ya kwamba laiti Bwana angeliangalia teso. Kupitia maombi unauvuta uwepo wa Mungu, kupitia maombi unaelezea hali yako kwa Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anawaandikia Warumi ile sura ya 8:26 anasema, kadhalika Roho Mtakatifu, kadhalika Roho hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho wa Mungu hutuombea kwa kuugua kwa namna tusioweza kutamka. Na ndio maana ni muhimu mtu wa Mungu kujazwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu katika maisha yako Roho Mtakatifu ajae. Neno la Mungu linazungumza. Hana akaonekana na nena. Hana akaonekana na nena. Vile alivyokuwa ananena, Eli kambidi sasa ameambiwa nina teso ndani ya moyo wangu, huku ndani na msiba. Eli ikabidi sasa arudi kwenye kiti chake kukaa. Aliporudi kwenye kiti chake kukaa, Bwana anamwambia Eli, haya sasa kamwambia yule mwanamke, kamwambia yule Hana. Anamwambia ya kwamba kamwambia hivi, majira haya haya mwakani huyu Hana atapata mwana, na huyo mwana atamwita jina lake Samueli, maana amempata kwa Bwana. Hana baada ya hapo akainuka sasa, akala chakula, baadaye akarudi nyumbani. Neno la Bwana linasema baadaye mumewe akamjua, baadaye akapata mimba, na majira yale yale Hana akampata Samueli, Hana akampata Samueli, Hana akampata Samueli,
Hana akampata Samueli. Yule mtoto Samueli.
Alipatikana kwa maombi. Yule mtoto Samueli hakupatikana kwa zindiko, hakupatikana kwa waganga, hakupatikana kwa dawa. Yule mtoto Samueli alipatikana kwa maombi. Kupitia maombi majibu yanakuja. Yawezekana Samueli wako, yawezekana ni baraka. Kupitia maombi baraka zije. Yawezekana Samueli wako ni afya njema. Kupitia maombi afya njema ije kwako. Yawezekana Samueli ni uzao wako kuinuliwa, uzao wako kustawi. Kupitia maombi yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Kupitia maombi yasiyowezekana yanawezekana. Unayeamini mpe Yesu makofi. Iko nguvu katika kuomba. Maombi yana nguvu ya ziada.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajaribu kwa akili zako isiwezekane. Hana maandiko yanazungumza, alikuwa akisemwa, alikuwa akitukanwa, lakini ile hali haikutosha. Hana akaamua kuingia kwenye maombi. Alikuwa amefungwa, Bwana akafungua kupitia maombi. Yawezekana ziko baraka za ukoo zimefungwa juu yako, Bwana anafungua kupitia maombi. Yawezekana kuna mafungo, yawezekana kuna pingu, mtu amefungwa asiinuke, asifanikiwe, asistawi, asisome, asitajirike, asiwe na amani, asitumike. Kupitia maombi minyororo, vifungo vinafunguliwa, minyororo inakatika. Iko nguvu katika kuomba. Anayeamini aseme amen. Iko nguvu. Hana analia, Hana anaomboleza. Mchana leo nakushauri mwenye mambo magumu na mazito, Isaya 43:26 inasema, haya njoo tusemezane. Inasema kwamba unikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate upeo haki yako. Mwenye hoja nzito, mwenye mambo magumu, mchana leo nakushauri, yuko asiyelala, yuko asiyezimia, yuko asiyezimia, yuko asiyelala, yuko aliye mwamba, yuko aliye karibu, Mwana Mungu aliye hai. Mchana leo nakushauri, tupeleke mambo yetu, tupeleke hoja zetu, tupeleke shida zetu, tupeleke mahitaji yetu, tupeleke shida zetu, tuzipeleke kwake, naye atasikia, naye atasikia. Anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia. Tukimwita anaitika, tukimwita anaitika, tukimwita anaitika. Tuna uhakika naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna uhakika naye, si kigeugeu. Anazungumza Yeremia 23:23, mimi ni Bwana aliye karibu, wala si Bwana aliye mbali. Tuna uhakika naye. Anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Kupitia maombi tunamwita Bwana, kupitia maombi tunamwita Bwana juu ya shida zetu, juu ya mahitaji yetu. Hana akalia, Hana akaomba, Hana akaomba, Bwana akaleta majibu siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Hana anaondoka, Hana anaondoka. Sikia nikwambie, Hana anaondoka, anaondoka na matazamio ya kwenda kununua nguo za kitoto. Kama ni leo anaondoka, anasema nitanunua baby show ile. Hana mimba,
Amefungwa, anakwenda
dukani, ananunua, anaenda anaweka, anasema ya kwamba majira haya mwakani nitanyonyesha. Halo, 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 tuko pamoja, mpe Yesu makofi. Tuko pamoja, mpe Yesu makofi. Tuko pamoja wana wa Mungu, tuko pamoja wana wa Mungu. Mtu mwingine ambaye tukamwangalia anaitwa Hezekia. Kitabu cha Isaya sura 38 mstari wa kwanza hadi wa 5 zinazungumza habari za Hezekia. Hezekia aliugua jipu, na siku zile neno la Bwana likaja kupitia nabii Isaya kusema, nenda kwa Hezekia ukamwambie ya kwamba hakika hatakufa wala hataishi. Kamwambie Hezekia, pamoja ya kwamba ni mfalme, pamoja ya kwamba ana fedha, pamoja ya kwamba ana magari ya vita, pamoja ya kwamba ana nini, kamwambie Hezekia kwamba sasa huo ugonjwa hautamwacha kuishi, bali atakufa hakika. Isaya kwa sababu ni nabii na ni mtii, akaenda kwa mfalme akamwambia ya kwamba nimetumwa na Bwana, sikia ya kwamba utakufa wala hautaishi. Lakini Hezekia baada ya kupokea akasema ya kwamba siku zangu hazijatimia za mimi kuishi chini ya jua. Akasema amekuja nabii mkubwa, ni ndio, lakini mimi sifi. Akasema ujumbe huu umetoka kwa Bwana, lakini sifi. Nikwambie ya kwamba yako mambo mengine anaweza kusema Mungu, lakini pia anaweza kubadilisha, anaweza kubadilisha, anaweza kubadilisha.
Hezekia baada ya kusikia maneno yale,
Hezekia akaugeukia ukuta akamwambia Bwana, Bwana nakusikumbuka, nimekwenda mbele zako kwa moyo mkamilifu, nimefanya 1, 2, 3, Bwana nakusihi katika hayo unikumbuke. Hezekia, neno la Mungu linasema Hezekia akalia, Hezekia akalia, Hezekia akaomboleza. Kipindi hicho nabii Isaya ndio ametoka kwa Ametoka na kwenda, hajafika hata nyumbani kwake. Neno la Bwana lamwambia tena Isaya. Neno la Bwana lamwambia Isaya, Isaya geuka, haya nenda kwa Hezekia mtumishi wangu, kamwambie Hezekia ya kwamba nimemwongeza kiasi cha miaka 15. Isaya anageuka, anarudi pale kwa Hezekia, anamkuta Hezekia yuko mbele za Bwana. Yako mambo mengine tuyapeleke kwa Bwana. Yawezekana ulitamkiwa laana, ulitamkiwa shida, ulitamkiwa kufa, ulitamkiwa kutokuzaa, ulitamkiwa kutokutajirika, kutokufanikiwa, kutokustawii, kutokumiliki, kutokujenga nyumba. Yawezekana ulitamkiwa ya kwamba lolote lile litakupata wewe. Nikwambie ya kwamba hayo yote tunayapangua, tunayashinda katika maombi. Hezekia akalia akamwambia Bwana, mimi sifi. Walisema wachawi, walisema waganga, amesema nani juu yako kwenye ulimwengu wa roho? Katika maombi tunapangua, tunabatilisha, tunapiga kushoto na kulia. Mwana wa Mungu unapasua miamba, unapasua miamba. Bahari ya Shamu ilitawanyika, wana wa Israeli wakavuka. Bwana anafanya njia katika maombi. Ukiomba Bwana anafanya, Bwana anafanya, Bwana anafanya. Hezekia akaomba, mauti ikaondoka. Ukiomba kifo kinaondoka. Halo, ukiomba mauti inayonyemelea biashara inaondoka. Ukiomba hiyo hali ya kupoza poza miguu, mara unasikia miguu imekufa ganzi, inaondoka. Iko nguvu katika kuomba. Unaamini mpendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kusanya mikono yako, mpe Yesu makofi mengi. Mpe Yesu makofi mengi. Ongeza shangwe na vigelegele kwake. Maombi ya Hezekia akabadilisha hali yake. Hali ulionayo yawezekana hali duni, hali yako ya huzuni, hali ya kuona kwamba unachukiwa, yawezekana umekuwa ni mtu ukataliwa, yamkini wakati mwingine umetengwa. Hiyo sio sababu. Yuko Mungu anayeweza, anatupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia amepelekewa ujumbe wa kufa, lakini yule yule mjumbe aliyetumwa anarudi tena kwake, anamwambia sasa sikia, Bwana amebadilisha, wewe hautakufa, inaongezeka miaka 15 mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaje sasa kama mauti ilikuwa imekaribia, alafu Bwana anasema kwamba kwa sababu ya huyu mtu basi hatakufa, inaongezwa miaka mingine mbele. Zinakuwa ni jambo jema mpendwa, zinakuwa ni jambo jema mpendwa. Umelala kitandani, masikioni mwako unasikia wakati utakufa wala utapona. Hapo kitandani utainuka, hautamwona tena jamaa yako wala mpendwa wako wala rafiki yako. Hayo Hezekia aliyakataa, akasema pamoja na hayo yote, siangalii shida hii, siangalii ugonjwa huu, namwangalia aliyeniumba, namwangalia mwenye nguvu, namwangalia anayetenda, namwangalia anayeweza, ninamwangalia yeye. Neno la Bwana linatuambia Hezekia akaomba, akaomba, akalia pale, akatoa machozi. Yeremia inasema wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi waombolezaji? Wako wapi wanawake waombolezao? Waje waomboleze, wafundishe na mabinti zetu kuomboleza. Wako wapi leo wanawake waombaji? Wako wapi leo waombaji? Wako wapi waombaji leo ndani ya kanisa? Mwambie Bwana mchana wa leo afufue huduma ya uombaji, alete roho ya maombi ndani yako. Wako wapi waombaji? Walete majibu ya familia zao, walete majibu ya koo zao, walete majibu ya nyumba zao, walete majibu ya familia, walete majibu ya kazi. Wako wapi waombaji? Waombaji ndio wenye majibu, waombaji ndio wenye majibu. Haupaswi kulalamika lalamika. Ukiomba mambo yote yananyoka, ukiomba mambo yote yanatendeka, ukiomba mambo yanajibiwa. Iko nguvu katika kuomba. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Danieli tumeangalia habari zake. Kitabu cha Danieli sura ya 6 kinazungumza habari za Danieli. Wakakusanyana pale serikali ile siku zile ya Umena wa Jemi, wakasema huyu Danieli tutampata kwa jambo lingine isipokuwa katika habari ya Mungu wake. Kwa hiyo sasa mfalme, cha kufanyika ni kwamba asiwepo mtu yeyote wa kumwomba Mungu aliye hai. Badala yake kila mmoja aabudu Mungu wa mfalme. Danieli akakaa chini akawaza, Kwamba je, pamoja na ninavyomjua Mungu na yale aliyotutendea nisimwombe Mungu? Akasema ni kitu kisichowezekana. Sura ya 6 inazungumza kitabu cha Danieli. Danieli kila siku muda ulipofika, Danieli akaenda akafungua dirisha lake kuelekea Yerusalemu, andiko anasema Danieli akapiga magoti yake pale. Danieli akawa akiomba. Ilipobainika Danieli anaomba,
Akashtakiwa, taarifa zikasemwa.
baada ya taarifa kutolewa, wanamwambia mfalme, kama ilivyo sheria zetu ya kwamba haziwezi kubadilika wala kuzuilika, tumemkuta Danieli akiomba kwa Mungu mwingine. Vita imeanza kazini mwake Danieli. Danieli pamoja na vita ile, Danieli akaendelea kuomba. Wakasema kama sheria zilivyo zisivyoweza kuzuilika, Danieli akakamatwa. Baada ya Danieli kukamatwa, neno la Mungu linasema Danieli akaenda akatupwa kwenye tundu la simba. Mfalme ameondoka ofisini, amekwenda nyumbani. Mfalme anahuzunika kwa sababu alimjua Danieli ni mtu mwema. Mfalme anasema lakini sheria zetu zilivyo. Mfalme usiku kucha hapati usingizi, anahangaika. Danieli mtu bora, Danieli mtu mahiri, Danieli mtu anayefaa,
Danieli mtu mwenye majibu.
Huyo Danieli, je, yule Mungu anayemtumikia anaweza akamwokoa? Anajiuliza maswali, anakosa majibu, maana hamjui Mungu wa Danieli ni Mungu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulipopambazuka asubuhi na mapema, mfalme anaondoka nyumbani kwake. Siku hiyo aende ofisini tena, siku hiyo anaenda moja kwa moja kwenye tundu la simba. Anapofika pale, anainama, anasema, e Danieli upendwaye, je, Mungu unayemtumikia ameshindwa kukuokoa? Danieli akaitika. Danieli alipoitika, mfalme akatoa amri atolewe Danieli. Danieli akatolewa. Alikuwa anaomba. Maombi ya Danieli ni kinga, maombi ya Danieli ni ulinzi. Zingira nyumba yako kwa maombi, zingira kazi yako kwa maombi, zingira ndoa yako kwa maombi, sio kwa limbwata, sio kwa dawa za kiganga. Sikia nikwambie mwanadamu, zingira nyumba yako kwa maombi, zingira kazi yako kwa maombi. Neno la Mungu linasema, niseme kidogo, neno la Mungu linasema Hesabu 23, Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Anasema ya kwamba hakika hapana uchawi, hapana uganga juu ya Yakobo, juu ya Israeli. Tangu sasa habari za Yakobo, habari za Yakobo, habari zako, habari zako za kazini mwako, za nyumbani mwako, za uzao wako, tangu sasa habari zako zitasemwa kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Tangu sasa habari zako zitasemwa, waliokuroga watasema habari zako, yale Bwana amefanya, yale Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hakuna uganga wala uchawi. Sikia nikwambie, jizingire kwa maombi, jizingire kwa maombi, jizingire kwa maombi. Wengine wanakwenda kuchanjwa chale, hakuna msaada. Nikamuuliza mwanamke mmoja, nilikutana amemfunga mtoto ilizi kubwa, nikamuuliza swali kwamba wewe mama, wewe mama, wewe mama, nini umemfunga mtoto? Akasema nimemfunga kinga. Nikamwambia umemfunga kinga, kinga ya nini? Nimemfunga kinga ya rana, kinga ya magonjwa, kinga ya mikosi, kinga ya nini? Nikamgeukia nikamuuliza tena, we mama, wewe mama, na akili zako mbona wewe hujafunga? Nikamwambia wewe mama, sikia wewe mama, mtoto wako haugui? Anaugua. Mtoto wako ali? Analia. Nikamwambia hapo hakuna msaada, hapo hakuna kinga. Kinga ni moja tu, kinga ni moja tu, kinga ni moja tu, jina la Yesu. Kinga ni moja tu, kinga ni moja tu, kinga ni moja tu, mwamba wa wokovu wako Kristo Yesu. Hiyo ndio kinga. Anasema Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, waujengao mji, wajengao mji, pasipo wewe wajenga bure, na hao walindao mji pasipo wewe wajitabisha. Pasipo Mungu ulinzi mwingine unajitabisha. Ukifunga ilizi unajitabisha, ukichanjwa chale ukavua na nguo ukachanjwa chale na wembe usiojua unajitabisha, utajipatia tu magonjwa, unajitabisha. Sikia nikwambie mwanadamu, Danieli siku ile, Danieli siku ile, Danieli Ile akiwa kwenye tundu la simba anasema yuko Mungu aliye hai, anasema yuko Mungu aokoa, anaokoa si kwa makucha ya simba tu, yuko Mungu aliye hai. Danieli mle anatembea. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, adui wa Danieli waliopanga hukumu ya Danieli, mfalme akawaita, aya waleteni huku. Wakaletwa. Baada ya kuletwa, mfalme akasema ya kwamba sasa ni zamu yao. Danieli amemaliza zamu yake usiku kucha, na wenyewe basi waende wakajaribu hata masaa mawili, na wenyewe waende. Wakakamatwa. Walipokamatwa, tundu la simba likafunguliwa, wakarushwa mle, simba akiwa chini. Neno la Bwana linasema walipokuwa wamerushwa mle, kabla hawajafika chini, wale simba waliwagawanya vipande. Sikia nikwambie, amelaniwa mtu amtegemea mwanadamu. Wale manabii wa Baali wakajikusanya pale 450. Wakaanza kuita, e Baali tusikie, e Baali shusha moto, e Baali. Ilipofika saa za adhuhuri, Eliya akawaendea akawadhi yake akasema, labda Mungu wenu amehama, labda ana shughuli nyingi, labda anasafiri, labda amechoka, labda amesinzia, sharti amshwe. Wakaita, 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 hakulikuwa hakuna sauti aliyejibu wala aliyesikia. Walivyosikia vile, wale manabii wa Baali wakachukua mawe, wakaanza kujichana, wakaanza kujichana, damu ikatoka, bado hakuna majibu. Sikia nikwambie, mwenye haki, maombi ya mwenye haki, maombi ya watakatifu yanafaa sana, yanafaa sana katikati ya wengi wasioamini. Moja peke yake, moja peke yake anabadilisha historia, anabadilisha jina, anabadilisha tukio. Moja peke yake. Eliya akawaambia, mlikuwa wengi, wote njoo hapa. Wakaenda pale. Walipoenda pale wakasema, hoya tumwangalie huyu mtu Eliya, huyu mtu mfupi mfupi, hoya tumwangalie. Eliya akasema, nikaribieni mimi. Akatengeneza madhabahu iliyokuwa imeharibika, akaweka mawe 12, akatengeneza, akaweka kichanja, akaweka kuni. Yule ng'ombe alikuwa amemtengeneza, nadhani bila shaka hata walimsaidia kushika hata ngozi, pamoja na kwamba walikuwa wasioamini, nadhani walimsaidia, sijui, ukifika muulize leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtengeneza ile ng'ombe, akakata vipande vipande, akaweka pale juu ya kuni, melaza pale juu ya kuni. Kilichotokea, akawaambia, haya ninyi wenyewe waabudu Baali, leteni mapipa ya maji. Wakaleta mapipa ya maji ya kwanza, wakamwaga pale manne, wakasema hayajatosha, leta mengine. Wakaleta mapipa mengine ya maji, wakamwaga pale mara ya pili, akawa manane. Hayajatosha, leta mengine. Wakaleta mapipa mengine ya maji, wakamwaga pale. Walipomwaga pale, neno la Mungu linasema ile madhabahu aliyoifanya Eliya ikaonekana kama vile inaelea na mifereji yake imejaa maji. Wakasema hivi, leo moto utawaka hapa. Wakasema leo ngoja tumuone Mtishbi Eliya anavyoaibika. Wanasema hivyo wao, kumbe Eliya anasema pasipowezekana inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya ikafika zamu yake ya kuomba. Wafalme wa Kwanza 18:36 inasema Eliya akaomba akasema, "E Bwana unisikie. Unisikie Bwana. Unisikie Bwana. Na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na ya kwamba yeyote anayafanya kwa neno lako." Alipokuwa akiendelea kuomba, neno la Bwana linasema maombi yakashuka kama moto. Moto ukashuka kupitia yale maombi, ukashuka juu ya ile madhabahu. Moto ukashuka juu ya ile madhabahu, ukailamba ile sadaka, ukailamba yale maji, ukailamba yale mawe. Hakuna kilichosazwa, vyote vikateketezwa. Watu wote, sikia nikwambie, watu wote siku ile wakaanguka, wakasujudu, wakasema huyo ni Mungu wa Eliya. Mchana wa leo maombi yana nguvu ya kutawanya maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nimalizie mtu mmoja kwa sababu ya muda. Mwombaji mwingine anaitwa Esther pamoja na Mordekai. Kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari wa 12 hadi wa 17, na kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, kutana na maneno ambayo nakwenda kukwambia. Hamani akaandaa waraka kwa ajili ya Wayahudi wote kuuawa. Bali zile akazipata Mordekai. Tayari kipindi hicho Esther ni malkia wa mfalme. Mordekai akatuma ujumbe kwa Esther. Akamwambia Esther, Esther mpwa wangu, tunakwenda kuuawa. Inakupasa sasa uingie kwa mfalme mwambie jambo hili mapema.
ili tusije tukauawa. Esther akasema haiwezekani, unajua sheria zilivyo, siwezi nikaingia bila kunyoshewa fimbo ya dhahabu. Haiwezekani mimi kuingia kwa mfalme. Mordekai akamwambia Esther, kama wewe unadhani kwamba utakuwa salama huko kwenye majumba ya kifalme kipindi ambacho tutakuwa tunaangamia, basi utabaki salama hata utaangamia. Na Bwana tufanyie wokovu kwa mwingine. Maneno yale yakaingia ndani ya moyo wa Esther. Esther akawaza itakuwaje sasa? Esther akamwambia Mordekai, haya sasa naenda huko Shushani ngomeni, ukawatangazie watu wote kule wafunge maombi ya siku 3 mkaniombee. Na mimi huko pamoja na mabinti wengine, nami huko nitafunga maombi ya siku 3. Na baada ya hayo maombi ya siku 3, ile sura ya 4 mstari wa mwisho inazungumza baada ya maombi hayo. Baada ya hayo maombi ya siku 3 nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Sikia nikwambie, wale watu wakafunga, wamepatana wakafunga. Yesu Kristo anasema katika Mathayo ile 18, akasema wawili au watatu watakapokuwa wamekusanyika pamoja kwa jambo lolote ile watakaloliomba, Baba yangu atasikia kutoka mbinguni. Katika maombi ya mapatano yupo Mungu. Neno la Mungu linasema Esther akapata kibali mbele za mfalme. Sikia nikwambie, kupitia maombi unapata kibali kwa mwajiri wako. Kupitia maombi usiyefaa, uliyetengwa, uliyeachwa, unapata kibali kupitia maombi. Oh, sikia niseme, Yusufu siku ile akauzwa utumwani. Baada ya kuuzwa alimcha Mungu. Yusufu alikuwa ni mwombaji. Neno la Mungu linasema akapata kibali kwa nyumba ya Potifa, akapelekwa gerezani, akapata kibali, akatolewa gerezani, akapelekwa kwa Farao, akapata kibali, akawa mtu wa pili, akawa mtu wa pili. Hatuoni mahali alikwenda shule, akawa mtu wa pili wa taifa la Misri. Huyo Yusufu alipata kibali baada ya maombi. Esther anapata kibali baada ya maombi. Waliokukataa, oh niseme, waliokukataa, waliochukua baraka zako, kupitia maombi unapata kibali. Hata huduma kama imelegalega inakataliwa, kupitia maombi huduma inapata kibali. Sema amen, sema amen, mwana wa Mungu, sema amen. Esther, neno la Mungu linasema Esther akapata kibali. Baada ya kupata kibali, mfalme anamwambia Esther, sasa una haja gani? Pale Esther akamwambia mfalme akiona vyema, naomba sasa leo aje karamuni pamoja na Hamani. Waje nyumbani kwangu, nimeandaa karamu kwa ajili ya mfalme. Kibali. Alafu anaambiwa omba unalotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mafanikio, wanayo waombaji wanaweza kubadilisha hali zinazowazingira, hali zinazowazunguka, ni waombaji peke yao. Mchana wa leo kupitia neno hili, mchana leo kupitia neno hili, tunayo sababu ya kumwambia Bwana ya kwamba Bwana, tunahitaji arejeshe roho ya maombi ndani ya kanisa. Tunayo nafasi ya Bwana mchana wa leo tunahitaji arejeshe roho ya maombi ndani ya kila moja, ndani ya kila moja. Yawezekana vita yako ni ndogo, umeshindwa kwa sababu ya uombi. Natamani mchana wa leo Bwana akufanye kwa askari. Anawaandikia Mtume Paulo wa Efeso, anawaambia kwa sala zote na maombi, mkisali na kufunga kwa sala zote na maombi, hatimaye ndugu mvae silaha zote za Bwana pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Silaha mojawapo ya kumshinda shetani ni maombi. Yesu alikuwa mwombaji, Musa alikuwa mwombaji, Elia alikuwa mwombaji, Daniel alikuwa mwombaji, watu wengi walikuwa waombaji, wakashinda vita zao. Hata wewe unaweza kushinda, hakuna jambo la kumshinda Bwana. Yeremia alikuwa mwombaji, akaomba hata na kuomboleza, ndio maana akaandika kitabu cha maombolezo. Alikuwa ni mwombaji. Mwambie Bwana mchana wa leo, shida yako ipeleke mbele za Bwana. Natamani mchana wa leo kila mmoja aombe. Hebu simama juu mahali ulipo. Natamani kila mmoja mchana wa leo aombe, na kama wapo wenye mahitaji wanaweza kupita mbele, wenye hoja nzito, wenye mambo magumu, wenye vita kazini mwao, wenye vita kwenye ndoa zao, wenye vita kwenye kazi za mikono yao, wanaweza kupita.
Mbele yuko niko ambaye niko mchana wa leo, yuko niko aliye niko mchana wa leo, yuko mwamba aliye mwamba mchana wa leo, yuko Mungu aliye hai mchana wa leo. Unapopita mbele, nyosha mikono yako miwili juu, nyosha mikono yako miwili juu. Kipindi wimbo unaimba, ruhusu wimbo uimbe sasa, uimbe kidogo,
Na kuinulia mikono nasema asante.
funika macho tuombe. Ulipo hapo, hapo ulipo, sema maneno haya, kila mmoja aliyeko mbele na nyuma.
Na kuinulia mikono ninajitoa kwako Yesu.
E Yesu, e Yesu, fufua ndani yangu mchana wa leo. E Yesu, e Yesu, rejesha ndani yangu roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi.
Asante.
E Yesu, e Yesu, mchana wa leo mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu haje juu yangu, haje juu yangu. Neno lako linasema Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu, katika udhaifu, katika kuomba. Maana sijui, maana hatujui kuomba jinsi pasavyo. Roho Mtakatifu ndiye mwombezi, Roho Mtakatifu ndiye mwombezi, Roho Mtakatifu ndiye mwombezi. Mwachilie aje kwangu, mwachilie aje kwangu, mwachilie aje kwangu. E Yesu, e Yesu, e Yesu, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Namuona Mungu sasa akitembea, namuona Mungu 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 akitembea. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, iko nguvu ya uponyaji, iko nguvu ya uzima chini kuzimu, achilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mata kwa jina la Yesu Kristo. Iko nguvu mchana wa leo, iko nguvu ya kufunguliwa, iko nguvu ya kufunguliwa mafungo, iko nguvu ya kufunguliwa mafungo. Haya, itika ulipokamata, itika matatizo, itika shida, itika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za kuzimu, nguvu za pepo, nguvu za pepo, nguvu za mizimu, achilia maisha ya kijana huyu kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, moto unatembea, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ulipokamata haya moto, moto walio juu, moto walio juu, toka na kuamuru, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Achia majibu yake, achia majibu yake, achia majibu yake kwa jina la Yesu Kristo. Achia majibu yake, achia majibu yake, achia roho ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu, Bwana achia majibu, Bwana achia majibu. Nguvu zote za mizimu, nguvu zote za giza, za pepo, mikatale, mizimu nakata, nakata kwa jina la Yesu, nakata nguvu za mizimu, mizimu ya dawa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo ikusafishe upesi, toka ndani, toka kwa jina la Yesu. Moto waliye juu, moto, haraka achilia, haraka achilia, toka kwa jina la Yesu. Moto ukumulike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka achilia, toka achilia, toka achilia. Moto waliye juu, moto, moto wa Yesu, haraka haraka achilia kwa jina la Yesu Kristo. Chini kuzimu, chini kuzimu, funga virago, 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 funga virago kwa moto, kwa mamlaka, funga virago, toka, chomoka kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iko juu yako. Bwana akuangazie. Kuanzia sasa nimekuamini, nimekukubali, nimekupokea, ninakukaribisha Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa namkataa shetani, nakataa kuonewa, nakataa dhambi, nakataa uovu kwa jina la Yesu. Tangu sasa mimi ni wako.
Oh Baba, lini utapita kwangu? E Baba, lini utapita kwangu? Na mimi lini utapita kwangu?
Ninataka niguse pindo lako Yesu. Nauliza lini utapita kwangu? Nasema lini Baba, lini utapita kwangu? Uliza lini Baba, lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Oh Baba, lini utapita?